Kama unavyoona juzi tu hapa mvua zimesimama. Hazikusimama kwa bahati mbaya, ni kwa sababu tumekuwa na uharibifu mkubwa sana wa mazingira, lakini pia mama zetu wanaathirika sana kiafya. Inawezekana aathiriki leo, lakini baada ya kuanzia miaka 55 kwenda juu, hawa watu wameathirika, wengine wameuawa kwa sababu wana macho mekundu, lakini hii ni kutokana na nishati chafu wanayotumia kupikia kwenye majumba yetu. Na ukiangalia ujenzi wa nyumba zetu, moshi unatoka na nyie mnalala humo humo. Kwa hiyo kwa watoto wadogo wanapata shida sana katika swala zima la upumuaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lengo la hafla hii ni kukabidhi haya majiko kwa hao wanufaika ambao tumesha watafuta na tunao na majina yao, kwa sababu hii kazi Mheshimiwa Mkuu hatukuanza leo, tuna muda kidogo, tulijipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa haya majiko bure, lengo likiwa ni kuhamasisha matumizi ya nishati bora na salama, lakini pia kulinda afya ya mwanamke popote alipo nchini Tanzania. Na ijulikane kuwa serikali hii ya awamu ya sita haiko nyuma sana. Kwa sababu gani? Fedha zipo Wakala wa Nishati Vijijini zimeishaletwa kwa ajili ya kuhakikisha REA inasambaza nishati ya kupikia nchi nzima. Sasa tukasema kabla hatujaanza ile program ya serikali, sisi wanawake lazima tutoe mfano.
Kwanza kabisa napenda nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa jumuiya ya wanawake ya Wakala wa Nishati Vijijini ambao kwa michango yao wamejichangisha ili kuweza kufanikisha shughuli hii. Wakati tumeshamaliza kuchanga michango yetu, tulikuwa tunaulizana wanawake tunafanya nini ili kuhakikisha kwamba kitu tutakachokifanya kinagusa watu wa kijijini, kinamgusa mwanamke moja kwa moja. Nishati inatokana na umeme jua, umeme wa upepo, maporomoko ya maji, lakini pia kama mnavyoona huko vijijini tunasambaza umeme wa gridi ya taifa. Nadhani kwenye maeneo yetu mnayotoka mnaona jinsi gani kazi hii inavyoendelea kwa kasi kubwa sana. Lakini kama ninavyosema, jina ni Wakala wa Nishati Vijijini, kwa maana kwamba ukisema nishati tayari tuna nishati ya kupikia, lakini pia tunayo nishati ya mafuta, kwa maana vituo vidogo vya mafuta. Sasa hapa kama REA tumekuja kwa maana kuhamasisha jamii kwamba REA sasa tunakwenda kuwekeza nguvu zetu kubwa kwenye nishati nzima ya kupikia. Nishati gani tunaenda kufadhili? Nishati gani tunaenda kusambaza maeneo ya vijijini? Ni kama hizi ambazo mmeona hapa. Ya kwanza tutakuwa tuna majiko ambayo yanatumia mkaa kidogo. Hili ni jiko ambalo ni zuri kabisa, unapika vyakula vyako vingi kwa muda mfupi, lakini pia jiko lile linahifadhi lile joto. Unaweza ukapikia hata baada ya nusu saa ukachemsha chakula chako, ukapasha mboga, ukala. Lakini kwa nini tumeenda huko? Tukaenda kuchukua, tusema hapana, haiwezekani watu wote wakaacha leo kuni wakakimbilia mkaa. Tukaenda na jiko ambalo liko mara mbili, lina faida mbili. Unaweza ukalitumia kwa kuni, lakini pia ukalitumia kwa mkaa. Ni kuni chache sana, unaweka tu kuni zako mbili, unapika chakula cha familia nzima. Na hilo jiko mmeliona na watu watanufaika na hilo jiko la aina hiyo. Lakini pia tumekuja na mitungi ya gesi ambayo ni ya kilo 6 ikiwa na bana zake. Tumeleta pia mitungi ya gesi ya kilo 15 ikiwa na majiko yake. Lengo ni nini? Lengo ni kuwaonyesha wananchi kwamba katika kupika unaweza kupika kwa kutumia teknolojia mbalimbali. Kwa hiyo na wananchi wamepokea zoezi hili na kwa kweli wamefurahi, kwa sababu uchaguzi wetu wa Zanka, wakati tunatafuta kijiji cha kupata ambavyo watanufaika na hiyo mchango wetu, tuliangalia zile kaya, tuangalia maeneo ambayo yana kaya nyingi ambazo ni maskini. Kwa hiyo kwa haraka haraka tukaona kuna kijiji cha Zanka pamoja na kijiji cha Kigwe. Kwa hiyo tukashirikiana na viongozi wa kijiji tukahakikisha kwamba tunapata zile familia ambazo kweli zina uhitaji. Lakini pia kwenye upande wa gesi, gesi inahitaji kwamba ikiisha lazima mtu aende kujaza. Kwa hiyo ndio maana majiko ya gesi tumewapa wale watu ambao ni watumishi lakini wako maeneo ya vijijini. Kuna walimu wamenufaika, kuna viongozi wa vijiji, kuna madiwani. Kwa hiyo tumechagua kwa namna ile. Lakini nipende kuambia kwamba kwa nini REA sasa tumetoka hapa tulipo, tunasema kwamba twende kwa nguvu kubwa katika nishati nzima ya kupikia. Changamoto tunazozipata, kwanza tunazo changamoto za kimazingira. Hizo ziko wazi, na kama mnavyoona tulivyokuja hapa Zanka, Hatuna maturubai mengi, lakini watu wote wamesimama chini ya mti kukiwa kuna kivuli, tukafanya shughuli yetu vizuri mpaka ikaisha salama. Lakini je, kungekuwa hakuna miti tulishaikata, tungesimama wapi? Hiyo ni faida ya haraka haraka ambayo imetufaa wote ambao ni wakazi wa hapa na ambao sio wakazi wa hapa. Lakini kingine, tunaharibu mazingira ambayo yanapelekea kuua wadudu. Wadudu wanatusaidia kurutubisha ardhi zetu. Kwa hiyo unashangaa sasa hivi mtu anapanda mazao, anakuambia kwamba mazao yangu mvua imenyesha lakini sija. Lakini wale wadudu wote tulishawachoma moto, tulishakata miti, ardhi ilishakuwa kavu sana kwa sababu jua linaenda moja kwa moja mpaka ardhini. Kingine ni kwamba wakina mama wengi wamekuwa hawajishughulishi katika shughuli za uzalishaji mali. Familia nyingi zimekuwa maskini kwa sababu mama lazima apike chakula. Anapikia nini? Kuni. Kwa hiyo anachukua muda wake mwingi kwenda kukusanya kuni. Kuni zenyewe anazozipata wala hata hazikai wiki mbili. Anachanja leo, yani inakuwa ni zoezi la kila siku wanafanya kazi ya kuchanja. Mbali na hiyo, imefika mahali sasa akina mama wanachoka, wanaamua kuwatuma watoto. Watoto wale wakienda kule inawezekana wakapata na matatizo kule polini. Wengine tunaona sasa hivi kuna vitendo vibaya ambavyo wanafanywa watoto. Wengine vinafanywa wakiwa kule maporini, lakini pia hawa watoto badala ya kukaa kusoma wanaenda kutafuta kuni kwa muda mrefu. Tumeona watoto wadogo wakiwa na changamoto ya upumuaji majumbani. Tumeona akina mama wanakuwa na macho mekundu. Kuna ile mikoa ambayo wanatumia kinyesi cha ng'ombe kilichokauka kwa ajili ya kupika. Kwa hiyo ikishafika miaka 55, 60, yule mama anakuwa na macho mekundu, basi wanasema yule mama ni mchawi. Kwa hiyo unaona kwamba jinsi gani hata jamii yenyewe inashiriki kufanya mazingira ya akina mama yawe magumu. Lakini kupitia serikali ya awamu ya 6, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ameshasema na alishatoa rai kwamba kutunza mazingira ni lazima. Na tunayatunzaje? Sisi tumeanza na kuhakikisha kwamba tunapunguza uharibifu wa mazingira kama REA, kutunza afya zetu, lakini pia amehakikisha kwamba serikali inatoa fedha kwa ajili ya kusambaza hizi nishati nchi nzima. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaendelea na mipango, maandalizi, lakini muda si mrefu tutaanza. Mradi utakaoanza wa kwanza ni mradi wa kusambaza nishati ya gesi, kwa maana hii mitungi maeneo yote ya Tanzania bara. Lakini pia tunao mradi wa kusambaza nishati ya kupikia, kwa maana ya kusambaza ile natural gas, gesi asilia iliyoko Lindi, Mtwara pamoja na Pwani. Wale ni kwa sababu lile bomba kubwa la gesi liko maeneo yale. Lakini pia tumekuja na mradi ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia, mradi wa kusambaza majiko ambao tutasambaza zaidi ya majiko 220,000 nchi nzima. Kwa hiyo unaona jinsi gani serikali ambavyo imejipanga kwa awamu kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanabaki salama, afya za mama zetu zinabaki salama, lakini pia watoto wetu wanakuwa, kwa sababu nchi bila watu hakuna nchi, na watu wanaanzia kwa watoto. Kwa hiyo tunalinda pia afya za watoto wetu. Nitoe tena wito na nitoe shukrani za dhati kwa wanawake wote wa Wakala wa Nishati Vijijini waliojichangisha kwa ajili ya kufanya hiki kitu. Binafsi nimefarijika sana, maana nimeona familia ambazo zimepata majiko haya kweli ni familia ambazo zina uhitaji. Kwa hiyo kwa mtu yeyote yule ambaye mwenye uwezo, hasa sisi wakina mama, akina baba, tutoe yani sadaka sio mpaka tuzitoe kanisani, ni pamoja na sadaka za namna hii kuwawezesha watu ambao wana uhitaji kuwa na kile kitu ambacho wanakihitaji zaidi. Msaada huu tumeutoa bure. Tunayo majiko ambayo yanatumia mkaa peke yake ni majiko 50. Lakini pia tunayo majiko ambayo yanatumia mkaa na kuni ambayo ni majiko 40. Tumenunua majiko ya kilo 6 pamoja na bana zake, jumla ya majiko 20. Lakini pia tunayo majiko ya kilo 15 na majiko yake yale ya plate 2 ambayo ni majiko 6. Kwa hiyo jumla tumetoa majiko 116. Na gharama tuliyotumia hapa ni takriban shilingi milioni 5 kamili ya Kitanzania.
Tunahitaji kufahamu pia kwa upande wa matumizi haya majiko, elimu inayotolewa ni kutumia kuni na mkaa, lakini bado tunasisitiza kutoharibu mazingira. Je, elimu hiyo wanapata na wanapata wote au ni baadhi ya watu?
Program za serikali zinaenda kwa utaratibu tofauti. Utaratibu wa kwanza kabisa ni elimu. Na hii elimu tumeshaanza kuitoa kupitia kwenye vyombo vya redio, kupitia magazeti, Kupitia TV, kupitia kwenye shughuli kama hizi mnazoziona. Tukija kwenye shughuli kama maonyesho, huwa tunaweka kabisa majiko kama mlivyoona hapa, tumepika mpaka chakula. Kila mtu aone kwamba kweli haya majiko yanapikwa, kwa sababu kumpa tu jiko ajue atawashia wapi, atafanyaje, haitoshi. Kwa hiyo hii elimu sio kwamba yani ni elimu kwamba tunaishi nayo. Tunafanya kwa kadiri ambavyo tumejipanga. Kwa hiyo kama hivi tunavyoona hiki, tunaenda kurekodi kipindi, tunarusha kwenye vyombo vya habari, lakini tunavyo vipindi maalum ambavyo tunarusha live kwenye TV, tunavyo vipindi vya redio, lakini tunavyo vipeperushi. Tunaungana pia na vikundi mbalimbali vya kina mama ambao wanaishi vijijini. Kwa hiyo ukishawawezesha kama kina mama, kwa mfano kikundi fulani, tayari wale wanakuwa mabalozi kwa niaba yetu kuhakikisha kwamba wanawake wengine wanatumia hizo teknolojia. Kwa hiyo swala la elimu ni la muhimu na ni swala ambalo ni endelevu, kwa sababu jamii inabadilika kutoka siku moja kwenda nyingine. Watu wana move, wanatoka, mtu anatoka Mtwara anahamia Mwanza, mtu anatoka Mwanza anahamia Singida. Na hiyo ndo maisha yetu, ndo maisha yetu sisi wa Tanzania. Unaweza ukaishi popote unakotaka. Kwa hiyo hii haituzuii sisi kuendelea kutoa elimu. Hii elimu itakuwa ni endelevu na itakuwa ni kwa Watanzania wote, kwa sababu unapomwambia mazingira, inabidi tuanze na huyu mtoto mdogo. Anapokuwa anazunguka zunguka huko asidondoshe mti, hata kama ana uwezo wa kuukanyaga ukavunjika. Tuanze na watoto wadogo, tupeleke kuku mashuleni ili wote twende kwa pamoja kwa dhana moja kuhifadhi mazingira. Kwa upande wa mamalishe, wakati tunafanya hili zoezi tumebahatika kupata mamalishe wachache ambao kweli wametuambia wao wanatumia kuni na mkaa. Lakini baada ya kuwahoji tukagundua kwamba kumbe ni kwa sababu walikuwa hawajui kwamba kuna teknolojia nyingine. Na hata kama ni kuni na mkaa, kama alikuwa anatumia labda mizigo labda 20, sasa anaanza kutumia mizigo 5. Tayari tumeshapunguza mizigo 15. Kwa hiyo hawa akina mama wakipata elimu pia, lakini wakapewa na fursa, kwa maana kwamba haya majiko kwa mfano tumeyaleta hapa Zanka, baada labda ya mwezi ujao kama kuna mtu mwingine Zanka anataka jiko, basi alipate kwa urahisi, aende mjini, kuwe kuna mtu linapatikana kwa urahisi. Kwa hiyo hiyo ndo kazi kubwa ya serikali, kusogeza huduma ya upatikanaji wa jiko, lakini pia kutoa elimu kwamba mama, huu wali, haya maharage yanaweza yakaiva kwa kutumia gesi. Tumebahatika kupata wawili ambao wamekubali kwamba sasa watatoka kwenye mkaa na kuni waende kwenye gesi, kwa sababu tulimwambia unapata huu mkaa kwa shilingi ngapi, akatupigia mahesabu.